Ni kawaida ya wananchi. Unajua unapokuwa na timu nzuri, natakiwa unapokuja uwanjani unakuja na juisi, soda, samaki kama hivi kula.
Kuiangalia.
Ya, kwa hiyo tuna enjoy.
Samaki tu, hebu samaki wamuone. Hiyo furaha yote inatokana na Bwana Depu.
Ni mwendelezo wa matokeo mazuri. Depu mechi mbili, goli tatu, assist moja, ni rekodi ambayo mtu yoyote kwenye ligi kuu ambaye hajaipata. Mechi mbili, goli tatu, assist moja. Ni kwamba ni mshambuliaji hatari sana, na niwaambie tu kwamba kuna mengi yanakuja. Yaani zaidi ya hii mechi mbili kwamba tunapata magoli matatu na assist, kuna mengi yanakuja. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, tuendelee kula samaki, tuendelee kula mtoli, nyama tutazikuta chini. Na hii yote tunatafuta matokeo, lakini kuna jitu tumelitega kwenye mtego.
Hilo jitu gani?
Mwenyezi Mungu akija inshallah.
Hilo jitu gani hilo?
Yaani kuna jitu tunalitafuta.
Hilo jitu gani hilo ambalo mnalitafuta nyinyi?
Ni jitu ambalo tunalitafuta, tuna hasira nalo.
Mnahitaji liingie kwenye mfumo.
Linatakiwa liingie kwenye 18. Unajua wamejidanganya sana. Wameambiwa kwamba wameziba mapengo ambayo yalikuwa yamekufa, lakini kiukweli sisi tunasema uongo. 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 Huwezi kupata mali nzuri.
Huyo nani? Mbona unaficha ficha baba?
Na wanajijua huwezi kupata mali nzuri kipindi cha kiangazi. Ni uongo. Huwezi kupata. Ni magasa yale yale, tofauti ni majina. Limetoka jina ambalo limeishiwa A, limekuja jina ambalo linaishia E. Kwa hiyo niwaambie kwamba kwenye A na E ni kitu kimoja. Kwa hiyo niwaambie kwamba mmejidanganya, sisi tunaendelea kula samaki.